Mzee wa Mikito Nunu.
Ya, mpira una matokeo matatu. Yes. Kwa hiyo unapokuwa unakuja mpirani unakuwa una vitu vyote viko kwenye akili yako kwamba kushinda, draw au sio bana na kufungwa. Yeah, kwa hiyo mimi niko tayari kupokea matokeo yote matatu, lakini ukianza kuelezea kikosi ilikuwaje, imekuwaje na nini na nini kidogo nataka uhodari kidogo vitu.
Ya wakati Morrison akiwa Yanga, mashabiki wa Simba walikuwa wanamsema vibaya sana, Morrison ana tabia mbovu, Morrison hafai kucheza klabu yoyote kwa tabia yake mbaya. Lakini baadaye Morrison huyo huyo akasajiliwa na klabu ya Simba. Unafikiri tabia yake mbaya Simba itabadilika?
So of course Simba kuna principle. Simba kuna principle na kuna sheria, mikakati na vitu kama hizo hapo, kwa sababu ni klabu ambayo next level, au sio? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana, kuna players wengi. Kwa kuna uwezekano hata bila mtu kuonywa, yeye mwenyewe akachukua nafasi ya kuweza kujionya pia.
Tunaelekea msimu ujao, msimu ambao Yanga wamesajili wachezaji wazuri sana. Kama unakumbuka msimu uliopita kama misimu miwili iliyopita Simba ilibamizwa goli 5 na AS Vita. Kati ya wachezaji ambao walisababisha kuwafunga Simba goli 5 ni wale wawili ambao wamesajiliwa na Yanga. Unazungumziaje msimu ujao? Yanga watakuwa na upinzani kiasi gani kwa kusajili wachezaji hodari sana kutoka Kongo?
Kocha ndo anasajili wachezaji brother. Huwezi kusajili wachezaji kama huna kocha. Sasa akija kocha akianza kupanga majukumu wachezaji mliomsajilia kama hawafai, mtamlaumu kocha. Sasa unasajili wachezaji kabla kocha bro.
Kwa hiyo ina maana Yanga wameingia cha kike, si ndio?
Ah, siwezi kusema hiyo, umesema wewe, mimi sijasema wewe.
Sema Yanga wameingia cha kike, hawezi kumfunga mtu yoyote, hawana kocha.
Mimi lugha yangu mimi mshititi wa lugha ya Kiswahili. Siwezi kuzungumza lugha ambayo umezungumza, sifahamu umeitoa.
Kuna shabiki lialia wa klabu ya Simba. E bana, mambo vipi?
Ndio mimi Muchacho baba lao.
E bana, baba lao leo unawezekana kwa mama lao.
Hapana, hawezi kutufunga Burundi. Timu ya katika ligi leo ni timu ya sita. Na sisi leo tunaonesha kwamba sisi timu yetu bora zaidi.
Unakizungumziaje kikosi ambacho Simba wamesajili kuelekea msimu ujao?
Kikosi kizuri sana. Tuna vikosi viwili, kimoja cha Afrika na kimoja cha ligi ya Tanzania hapa.
Unamzungumziaje mchezaji mtukutu ambaye ametoka katika klabu ya Yanga, mchezaji ambaye mashabiki wa Simba walikuwa wanamsema vibaya wakati alipokuwa kule.
Basi
Sasa hivi Morrison amekuja katika klabu ya Simba. Huyu Morrison amebadilika tabia yake.
tabia itabadilika, tukashafika kwa waungwana. Atabadilika tabia yake. Na leo ataonesha mpira leo, baada ya kuupanda ule mpira kwa miguu ataupanda kwa mgongo.
Kwa mgongo.
Kabisa.
Unafikiri leo Simba inaweza kumfunga Vitalo?
Tunamfunga chini ya bao 3.
Chini ya bao 3.
Yeah.
Unamzungumziaje sasa hivi Haji Manara na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo kwa kuleta vifaa vya Simba?
Kwanza tumefurahi sana kwamba mwaka tuletea vifaa hivi, na mwakani inaweza tukamleta Messi, tukamleta Mohamed Salah, mwaba tukamleta mpaka Ronaldo.
Yaani Lionel Messi huyu wa Hispania aje kucheza Simba?
Yes, mara bwana, si hela tu.
Hey.
Hela zipo. Mara bwana, Mo hela ipo.
Wanasema katika timu huwa inatengenezwa na vijana zaidi.
Sawa.
Simba imemsajili mchezaji mmoja ambaye mashabiki wengi sana mtaani wanasema yeye ni mzee, Onyango.
Wow. Yule sio Onyango si mzee. Umeona, umbo lake watu wanasema ni mzee, na kwa siku za nyuma nywele zake alitia dawa akawa nyeupe, lakini sio mzee.
Ndio.
Umeona bwana? Na leo mtamwona nyewe wenyewe. Wao wacha waseme sisi tumsajili wazee, lakini hao wazee wanapiga piga 4, piga 8, piga 7.
Tunajua wewe ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Liverpool. Unafikiri Chama hawezi kuchukua nafasi pale Liverpool?
Nani?
Chama.
Ala, mwaba kuna mchezaji kuantakiwa yule wa Msumbiji yule mtoto, lakini dao lao wameweka dogo, tumekataa kumuuza.
Umemkataa kumuuza. Okay, unawaambia nini sasa hivi mashabiki wanakutazama?
Akija waambia kwamba Simba iko juu, Yanga iko chini bwana.
Yanga, kumbuka msimu miwili iliyopita klabu ya Simba ilibomolewa goli 5 kule Kongo, na moja kati ya wachezaji ambao walisababisha Simba kufungwa goli 5 ni hao wachezaji wawili ambao wamesajiliwa na Yanga.
Hao nasema hizo timu zilitufunga 5-5, lakini walipokuja hapa machinjoni hakutoka.
Unawazungumziaje wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga?
Tuliwafunga timu zote tuliwafunga.
Unamzungumziaje Mukoko na Musinda?
Mimi nasema umaba kwa Yanga bado mpaka wazoeane, itachukua muda sana.
Okay, asante.
Asante sana.
Poa.
Wingi waje tuje tuipe support timu yetu kama ndo alivyo hapa. Kuna Morrison, kuna Bernard Morrison, kuna Chama, kuna Bwalya, kuna Mugalu, mambo mulo.
Nani?
Naitwa Aisha.
Aisha ni mshabiki ambaye umetokea katika mechi hii, unaweza ukaizungumziaje kwanza Simba Day?
Mtume.
Yaani naizungumzia Simba Day, tutaenjoy wana Simba, tutafurahi na wachezaji wetu waliosajiliwa, naamini watatutendea kitu kimoja kizuri sana kwa wana Simba.
Wakilishe Simba yani. Tuna vibe kama lote, tunamtamani kumuona Moze Iyobo akifanya vitu vyake, vitu kama hivyo, yani sisi tunafurahi show show tu.
Kwa mmekuja kwa mambo mawili yani.
Mambo mawili, yani burudani ya Simba na kuangalia mechi yetu tukihakikisha siku yetu inakwenda vizuri yani.
Pia na kuangalia wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya Simba watupe raha, tunataka raha Simba.
Welcome Morrison, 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 Yanga kishauri yao yani.
Bwana, asante sana.
Kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kuelekea msimu ujao ni wachezaji wawili ambao walikuangamiza wewe kule Kongo katika mabao matano kama unakumbuka katika klabu bingwa. Unazungumziaje usajili wa Yanga kuelekea msimu ujao? Hatakuwa msumbufu na timu yako ya Simba?
Timu ambayo ilitubamiza sisi ilikuwa timu ya AS Vita, sio timu ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanakuja Yanga, wanakija Yanga wanakuja kuta mifumo mingine ya Yanga, wanakuja kuta wachezaji wengine wa Yanga, kuja kuta mwalimu mwingine na mambo mengine. Pia usisahau kwamba wale wachezaji walikuwa bench muda mrefu hawachezi.
Ndio.
Na sio wewe fikiri kwamba kwanza timu ya AS Vita haiwezi ikamruhusu mchezaji wake ambaye yuko first 11 akatoka akaenda nje ya timu yao. Kama mchezaji ni bora hawezi wakamwachia. Wamemwachia kwa sababu sio mchezaji mzuri na hayuko kwenye target yao. Kwa hiyo kwa mimi najiamini na naiamini timu yangu. Wao waje tupambane, mpira unachezwa uwanjani, mpira always dakika 90 uko pale uwanjani. Sisi tutawaonyesha kile ambacho tunacho na wao waje na cha kwao. Basi tutakiona wakati huo tutakapokutana.
Mzee wa Mikito Nunu.